Tuzungumzie swala zima la kifo na kujiandaa. Na hapa nazungumza kujiandaa sio katika kujiandaa kiroho, nazungumza kujiandaa kifinancial. Ndio nataka kuzungumzia katika mazingira hayo hapo, na hasa kwa watu ambao tupo katika nchi, tumekuja katika nchi zini kama wageni.
Mm. Mm.
Ni kwamba unavyokuja huku maanake ni kwamba unajikuta unakuwa una identities mbili. Wewe unaishi hapa, unaweza kuwa na watoto na wajukuu hapa, lakini vile vile una wazazi, una ndugu jamaa Afrika, au kama unatokea Asia, unatokea wapi.
Mm. Mhm.
Sasa mtu anabidi afanye maamuzi moja, what will be your affairs ukishakufa.
Mm.
Unaona, nazikwa Afrika, nazikwa hapa. Na sio nasema nazikwa Afrika, umeandaa nini? Usiweza kuweza kulaumu watu nakaa miezi mitatu watu wachange dola 10,000 tu katika mazingira yale pale.
Mm.
Kitu cha pili ni kwamba unavyofariki kuna watu wanasema kuna watu umeacha unani, umeacha nini? Will.
Eh, eh, eh.
Umeacha will au nini ile pale.
Mm.
Lakini ile will yenyewe imeandikwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa na will mle ndani unazungumzia habari za vitanda.
Mm. Mhm.
Unaona kwamba kitanda changu hapa achukue mtu fulani, watu wanataka vitanda sasa hivi. Hapana.
Mm.
Sasa tunataka ni kwamba tufike kipindi kwamba Yesu watu wanalia umekufa, lakini wasilie kwa sababu kwamba kesho inakuwaje.
Mm. Kimeumana.
Kimeumana hicho kwamba kesho inakuwaje hapa. Kwa uchungu unakuwa ni ule pale kwamba next hii hapa kwamba umeacha mikopo, umeacha nini, mazingira yale pale.
Mtu analia nyumba inaondoka, sio kwamba wewe umeondoka.
Akulili wewe. Sasa wewe kwa mtu ambaye anataka kujiandaa katika mazingira yale pale, tuache ile concept kwamba kuanza kujiandaa kwenye kifo ni kujichulia, ni kuanza kujipa mikosi. In reality we have to be katika maisha ya ukweli, kifo kitatukuta whether we like it or not.
Mm. Mm. Kweli.
Sasa kiuchumi tunajiandaje?
Eh, but Ernest, yani hili swali limekuja at a very sensitive part kwa sababu ni siku ngapi? Kama 4 tu zilizopita nimekuja kugundua kwamba one of my friends ambaye alifariki ameenda vacation Miami, kadondoka kwenye boti.
Huyo jamaa wa nani alisoma Stanford, alisoma nani?
Mm. Mhm. He's one, yeah.
Alikuwa smart, umesoma nani profile lake?
Yeah. So yule sidhani kama alikuwa anajua ndo anaondoka ile siku.
Hujui?
Ina happen. So different situations happen. Kwa hiyo kitu cha kwanza pia ningependa kuongelea kuhusu kifo. Hiyo ni kitu sensitive. Unajua watu wengi sana tunakuwa hatupendi kuongelea kwa sababu pia it's like a taboo au it's like a mindset ya jinsi tulivyotrainiwa kufikiria kuhusu kifo. Unaona, eh? Ndio maana watu wengi sana tunakuwa tuna ile indirect way of dependence kwamba nikifa kwa sababu you're not sure, ndio maana tunakuwa tunasema God forbid, kwa sababu hata you don't know what's gonna happen after, ujue kama ndo utadisappear utaenda wapi, au kama like wale unaowaacha kama wewe ndio una depend on each other, yani kwa sababu you're not sure, ndio maana tunakuwa tunaogopa hata kuongelea.
Yeah. Ndio.
Unaona? Lakini whether tuogope au tusiogope, lazima kitatokea. Kama ulivyosema, just like tunakuwa hatuna control ya siku tuliozaliwa, tulijikuta tu mimi hapa ni Veronica.
Yeah.
We have no control wa siku ambayo umejikuta haupo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wenzetu wanatuzidi kwenye kitu kimoja. Hiyo mindset walishaiondoa. Walishajua kwamba it's gonna happen, it's just a matter of when. It's just a matter of when it happens. Unaona, eh? So, kitu cha kwanza, mindset. Lazima tubadilike the way of looking at the whole idea kwa sababu hatuna control. Ni muhimu sana kujivalue wewe mwenyewe. Kama mtu unajipenda, you want kujistiri your dignity. Hiyo ni kitu kimoja. Kwa sababu on the day you're not here, kila kitu kinatokaga siku zote. Tunakuwa tunajua kabisa.
Ndio.
Kama sasa hivi uko unaona, oh, mimi na live lifestyle fulani, then ukafikiria ukifikiria ukifa, tunajua ukweli wote unatokaga. Kwa kawaida inakuwaga hivyo.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo why don't you at least unajipanga kwamba ikitokea nimefariki, sawa, nina mikopo ya nyumba, nina kitu fulani na kitu fulani, wale nao waacha kama ni watoto wangu, ndugu zangu, wazazi wangu, watu nawajali kwamba wasihangaike kwa sababu mimi breadwinner au mimi wanayenitegemea sipo. Hiyo ni upendo. Hiyo ni upendo, Ernest.
Ndio.
Watu wengi sana tutakuwa tunajifikiria sisi. That is the problem. Hatufikirii the purpose. Hatufikirii kwamba ni sisi na wanaotuzunguka. Umenipa mfano ukasema kuna mtu mwingine anaweza kuambia, oh, mimi nikilipa nikifa nizikwe Afrika. Sasa sawa, utazikwa Afrika. Tunakupelekaje Afrika? Hapa ulichukua ticket ukaja.
Yeah.
Tunakurudishaje?
Acha basi hela ya ticket na huo mwili wako, take care of your it's your responsibility.
Yeah.
Unaona? Mwingine anaweza akasema, oh, hapana bwana, mimi mtanizika hivyo hivyo, nitanuka mpaka na sisi tukisema tuabandon mwili wako kwani tutapoteza kitu gani?
Serikali itaenda kuweka kwenye huku yeah.
Atakayeumia ni ndugu zako. Kwa watu waache ubabe ambao hauna msingi.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingine sio kuwa humble, alafu ukajifikiria ukasema, mimi kweli kama najijali, mimi kama Veronica kweli najijali, siku leo na kesho sipo. Kweli nataka mzazi wangu au ndugu yangu ahangaike kunizika mimi? Siwezi kujiongeza nikasema hata niwe na plan ya kuniprotect, kwa sababu the truth ni kwamba sio kila mtu ana 15,000 amekaa tu benki na subiri.
Yeah.
Unajua
1,000 tu tunazungumzia hapa. Lazima 15,000.
Sio kila mtu anayo. Kwa hiyo ndio maana sasa kuna hizo plan ndogo ndogo ambazo mtu lazima ujiconfirm, kama hizi masuala ya bima ya afya ya nini ya maisha. Kuna bima kwanza, hiyo ni topic ya siku nyingine, kwa sababu kuna bima nyingi nyingi. Mimi naongelea bima hizi ndogo ndogo, mfano ukasema okay, I want to protect myself, kama ikitokea anything happens, basi wananili wanipeleke nyumbani hivyo. Au wazungu wana hizi plans wanaziita final expense, kwamba hizo ni strictly kwenye masuala ya funeral. Unaona, kwa at least unajistiri, unaelewa kwenye hiyo situation pale, kwa sababu unajua tayari it was supposed to happen, na pia unapunguza changamoto ya stress ya familia kwenye hiyo situation.
Yeah.
Lakini pia baada ya kufa umetuachaje, umewachaje wachaje watu?
Ndio hapo.
Wewe ndo wa kwanza ulichukua mkopo wa nyumba, ukachukua mkopo wa gari, kila kitu credit card, wallet nzima imejaa credit card hivi imejaa. Nani analipa ile mikopo? Watu wengi sana wanajisahau.
Wanasema kwamba ukifa wanakusamehe.
Anakwambia ameandika will, my house should go to my wife. Umeilipa hiyo nyumba?
Ndio hapo.
My car should go to my first son. Gari lenyewe la mkopo. Nani kakwambia gari la kwako? So kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokeaga kwenye retirement, I mean kwenye, sorry, kwenye hiyo situation mtu akitoka amefariki hapa Marekani, kuna masuala ya kesi za mirathi au wanaita probate.
Yeah.
Probate ya Bongo au Afrika ni tofauti na probate ya hapa Marekani. Probate za kule nchini za kwetu ambazo system iko all over the place. By the time ikianza, kiwanja kilishauzwa siku nyingi. Jumba kashauza nyumba siku nyingi. Kwa serikali. Umeelewa? Huku within a short time wakishapata information wana freeze account zako zote. Watu hawajui hilo. Sasa wewe umeandika will yako karatasi pale, wewe hela zangu za checking ziende sijui kwa Lisa, sijui nini nini ziende kwa nini. Ile will, Ernest, huwa haitoshagi.
Yeah.
Kwa sababu ile is just a wish on paper. That's what I always say. Kwa hiyo we need more kwenye masuala ya estate planning ambacho watu lazima wakae chini, tutakuwa tunajifunza. You need more than a will. A will is just a wish on paper. Kuna tofauti ya will na beneficiary. Mwingine anaweza kwambia, mimi lakini nina will. Sawa, kwenye will yako ulisema kwamba mke wako arithi checking account yako. Lakini wewe checking account yako ulifungua kati college, lakini ulimweka beneficiary ex girlfriend. Kitaumana.
Hapo sasa. Ex-girlfriend mwenyewe anakuja kuichukua.
Na girlfriend anasema naye kumbe alikuwa na matatizo. Anasema Mungu at the right time.
Sasa
Kwa lazima tujifunze, tuvielewe, alafu pia you have to be up to date kwa sababu vitu vinakuwa vinabadilika badilika. Unaona eh? Vile maisha yanabadilika. So kama ex girlfriend wako kumuoaga umeoa mtu mwingine, sasa wewe ulimwacha kule beneficiary, wewe unafikiri will ndio inacover?
au kama joint account nani na pale.
No. Ndio maana sema lazima tuvijue hivi vitu, lazima tujue sheria. Sasa hivi havihusiani, mtu anaweza kwambia mimi na financial advisor, havihusiani na advisor. Havihusiani na the regular system tuliozoea. Ni lazima tujifunze wenyewe system inakuwaje.
Haviko darasani kawaida hivi.
No, haviko darasani. Hakuna curriculum na kufundisha hivi vitu. Hakuna. Kwa hiyo at the end of the day lazima ujiongeze kwenye hizo pande mbili. Unajua kuna mfano mmoja niongea haraka haraka. Huyu ambaye ni king sasa hivi ni alikuwaga Prince Charles, eh? Sasa hivi ni King Charles.
Yeah.
Ehe. Kuna siku alitoaga article, kwenye article aliandika kwamba katoa hiyo, unajua zile Mercedes za zamani? Ehe, kaitengeneza imekuwa vizuri, akasema siku akifariki anataka mwili amenunua very expensive, 300,000, ilikuwa ni very expensive car. Akasema siku ikitokea amefariki anataka mwili wake uwekwe kwenye ile gari ndio uzungushwe. Sasa watu wakasema huyu hela zote hizo kwa anawaza siku akija kufa eti kwa ajili mwili wake ile jeneza lioko mule zungushwe. Sasa watu wanaona it was weird, right? Lakini mimi niliangalia kwa jicho jingine kidogo, kwa sababu nilikuwa nimeelewa kwenye masuala ya the perception of death, kwamba yule alikuwa anajua siku itakuja, just a matter of when. Kwa hiyo ndio maana matajiri wengi they plan for these things. Wanajua kabisa life cycle ya mtu, unazaliwa, unakuwa, utaenda shule, utaolewa, sijui utaoa, utakuwa na familia yako, utazeeka, utakufa. Hiyo ni lifespan. Yani it's not a surprise.
Yeah.
Unajua kufa sio emergency, eh?
Ni kama ile Afrika ile mtu anakuja kukopa hela kwako, anasema unajua mke wangu amejifungua ghafla. Si miezi 9. Hiyo ghafla wapi hiyo jamani? Eti ndio hiyo kwamba amekufa ghafla.
Eh.
Rais mstaafu wa Tanzania amefariki, Mheshimiwa nani Mwinyi. Sasa tunaambia gone too soon. Gone too soon kama saa ni miaka 98, tutaka afike 100. Ingekuwa ni nzuri, lakini sio too soon. Yule kama amejiandaa vizuri, alikuwa rais sawa, mtoto wake ni rais, lakini wewe umejiandaaje?
Yeah. Wewe umejiandaaje?
Sasa wewe unakufa na miaka 50.
Mm?
Mtoto yuko darasa la pili.
Hapo sasa.
Hizo ni changamoto kubwa sana ambazo tuziangalie.
Yeah. Yeah.
Unashangaa kwamba baadaye mtoto anazidi kuchukia baadaye, kwani baba hakufanya hivi vitu. Alafu tunapiga fujo kwenye Instagram na kwenye nani, kwenye YouTube.
Yeah. Yeah, watu wanapoteza hela nyingi sana watu wakifariki, Ernest, watu wanakuwa hawajui. Hizi kesi za mirathi. Yaani unashangaa mtu nyumba imezombwa kwa sababu wanachokifanya Marekani wanakamata kila kitu ku make sure yule mtu aliyefariki umelipa madeni, umelipa kodi. Upo hapo.
Na usipotimiza wanaweza kakomba na vingine vya huyu kosaina, wanakomba vya kosaina huko.
Oh, yes. Yep. Kwa hiyo hiyo ni process ambayo itabidi ni siku labda tunakuwa tunaiongelea kwa undani, lakini watu lazima waijue. Mimi nilikuwa sijui, I was so surprised. Lakini a lot of things made sense later kwa sababu mtu unaweza ukashangaa, oh, this is under my business name, oh, I'm okay. Lakini unashangaa, he, siku haupo, hakuna unachobaki. Na ndio maana tunashindwa kupass generational wealth. Wanasema the rich get richer, sio by surprise. Kwa sababu wanaelewa baadhi ya vitu wanakuwa wamepangilia tayari. Sisi tuna survive tu. Alafu tuna hope and pray kwamba Mungu anatuangalia. Mungu anatuangalia.
Mtoto akizaliwa tunapiga sherehe, tunakula sana. Wenzao wale majuishi, mtoto akizaliwa wanachukua fuba wanamwekea bei, wanamwekea kwenye mfumo, kwenye mfuko fulani. Wewe umefanya birthday ya nani au ya one year $2,000.
Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tu tuangalie kwamba tunaanza from the way we think about it, the perception. Baada ya hapo lazima tuanze ku practice tofauti. Mimi nilienda kwenye baby shower not too long ago, ilikuwa mji mmoja hapa Columbia. Baby shower ilikuwa nzuri tu, hiyo couple ya Nigeria. Huyo mama mmoja mzungu amekuja pediatrician akasema, "I've never seen a baby shower like this." Akawa anashangaa kwa sababu ni party kubwa.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia, kwani nyie baby shower mnafanya? Akasema, well, wana pick tu sehemu labda restaurant watu 12, kila mtu anajilipia dinner yake pale, wameleta zawadi ya mtoto na teddy bear, wanapiga picha wamemaliza. Lakini hela babu sijui nini anaweza kachukua hela nyingi anamnunulia mtoto kwenye mfumo wa different accounts la college funds au hizi life insurance za watoto ambazo zinawasaidia wanaweza ka have like a big compounding interest mule ndani. By the time mtoto amefika retirement analizinga la portfolio, unaanza kuwaza, huyu kafanya kazi gani? Kwa mwenzako aliwekezewa tokea kazaliwa. Sisi watoto wetu tunawafanyia hizi barbecue kubwa ambazo watu wazima ndo wanakula.
Yeah.
Yule besti yako kaleta ile kadi ya dola 20 ya Amazon ndo zawadi.
Yeah. $20 afu anakula kuku mzima.
Wewe anakula kuku mzima na bado analalamika ana chumvi nyingi. Kwa hiyo at the end of the day, sisi hatukatai watu kufanya party, lakini lazima pia ujiongeze na huku upande mwingine. Unaelewa? Kuelewa tu mfumo mzima, savings, retirement kama ulivyosema, masuala ya kujiprotect ikitokea mtu umefariki haupo tena. So changamoto ni nyingi kwenye masuala ya finance, watu tulikuwa wafikiri. Alafu kumbuka mtu ikitokea pale amefariki, Ernest, changamoto siku zote ni mbili. Kuna ile kugrieve kwamba ni kweli unasikitika mpendo wako ameondoka. Alafu tunaweza kuhangaika, sasa tunamrudishaje? Hiyo ni stress nyingine. Alafu unawaza, na nyumba kulipa hakumaliza mortgage. Jamani. Watoto, oh, we, watoto hata hawajapelekwa yani kwa hiyo stress inakuwa nyingi. Kwa at least you can take off the financial piece and then the
Watu wanalia kwa uchungu wa kukupenda wewe, sio kwa matatizo.
Yeah. Kwa sababu mimi ndio maana mimi nasema taking care of yourself na that hiyo finance space ni upendo. Ni upendo. Yeah.
Sasa mfano mtu ambaye yuko Marekani au Canada sasa hivi, moja ya kitu cha kukifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba anakutana na mtaalamu, ambao mtaalamu kama wewe au wengineo. Sasa kwa upande wa concept hii hapa, tutaweka link ambayo mtu anaweza akajaza form ambayo baadaye utaipata hiyo form, ambayo anaweza akapata consultation. Hii elimu unaweza kaitumia popote pale ulipo, lakini ni kwamba kwa sababu tunazungumzia lazima mtu una leseni ya kushauri mtu. Watu wakati tuko jeshini tunataka silo, yani kuna mtu yuko katikati ya bahari afanye ndio mtaalamu wa sheria zote, wakati hana haelewi chochote kile pale. Kwa ndio hiyo hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uwe umekuwa una leseni Ya kuweza kuruhusiwa, ambao Dr. Vee ni mtu mmoja mwenye leseni ambaye ataweza kukupa consultation na kuweza kujua mifuko gani uweze kuwekeza. Na kuwekeza sio lazima uwekeze dola 1,000 kwa kuanzia, hata dola 50.
Ni kweli.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia. Watu wengine wanasema kwamba mpaka nikishapata hela nyingi ndio nianze kuinvest, lakini kwamba ukianza na hiyo 50 ni better kuliko ni zero.
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo linki mtaipata hapo muweze kuifanyia kazi.